Haleluya! Ameingia, ameingia na utukufu wa Bwana, ameingia na nguvu za Bwana, ameingia na baraka, ameingia na ushindi.
Ongeza makofi na vigelegele kwa Bwana. Haleluya. Sijasikia, ongeza nderemo ndani ya nyumba ya Bwana. Haleluya. Hii ni nyumba ya washindi na zaidi ya washindi. Hii ni nyumba ya ushindi na zaidi ya kushinda. Hii ni nyumba ya watu ambao wanaenda juu zaidi. Hii ni nyumba ya watakatifu ambao siku zote maisha yao yamejaa neema, yamejaa kibali, yamejaa mamlaka. Sijasikia watu ambao Bwana amewaona. Wapendwa, kiwango chako ni kikubwa, kiwango chako ni zaidi. Sema amen. Katenda makubwa kwa askofu wetu, katenda makubwa kwa kanisa letu. Hakika Mungu ni mwema, hakika Mungu ni mwema, hakika Mungu wetu ni wa ajabu. Tumemwona hata kwa umbali wa dunia, tumemwona hata kwa ukaribu wa dunia. Ye. Haleluya! Ninakuona uking'ara zaidi ya majaribu uliyo nayo. Asante. Ninachukua nafasi hii kumshukuru kila mmoja. Nimeona Mungu akiwafungua watu waliofungwa na vifungo vya aina mbalimbali, watu waliokosa kibali. Kuna wengine ambao wanaishi lakini ni kama wakimbizi, lakini baada ya maombi, kuna mwingine alikuwa anaondolewa kabisa. Alipokuwa kwenye ibada ile akawa na kilio kikubwa, lakini baada ya ibada akarudi tena kwenye kuapply kwenye immigration, akaruhusiwa kuendelea kuishi, ikawa ni muujiza mkubwa kwake. Anamtukuza Mungu. Kuna baba mmoja ambaye alikuwa ana mtoto wake, mtoto huyo hataki kusali, ana hasira na baba yake. Na Marekani mtoto sio wa kwako, ukishamzaa sio wa kwako, mtoto wa serikali. Kwa hiyo maamuzi ya mtoto ni maamuzi yake. Akisema haendi kanisani, haina haja ya kumlazimisha. Mzazi akawa analia sana, kwa sababu anajua mtoto anaenda kupotea. Akaja akawa kwenye maombi, tukamwombea Jumapili ile ambayo nimemaliza, mtoto akawa kanisani. Haleluya, amen. Kumshukuru Mungu kwa kweli, nimeenda mbali, ni mbali, nimeenda mpaka kule panaitwa Atlantic. Atlantic ni mwisho kabisa. Wale ambao tumesoma shule najua kabisa ni bahari ile ya mwisho kabisa. Amen. Sehemu nchi moja inaitwa Washington State, ni mahali ambapo ametoka Bill Gates, ametoka yule bwana Google, wale watu ambao wana neema ya kufanya vitu vikafumbuliwa vikafanya vitu. Ukisema unaenda New York ni swala la kwenda masaa 6, masaa mangapi, ni mbali, lakini kwa kweli kwa umbali wote nimemwona Mungu. Haleluya, amen, haleluya. Cha ajabu kule ni kwamba watu hawaendi kanisani. Makanisa ni makubwa lakini watu hawapo. Haleluya, amen. Asante machichi, asante wachungaji, asante wote. Kazi mliofanya ni njema, hakika nyie ni majembe ya Bwana. Haleluya. Nina kila sababu ya kumshukuru pia Janet, ubarikiwe sana. Amen. Unajua kuna watu wengine unaweza ukawaona ndani ya nyumba ya Bwana. Kuna mtu ambaye ni maini, kuna mtu ambaye ni figo. Huyu mtu ni wa muhimu sana. Mwambie jirani yako figo ni ya muhimu sana. Yaani unaweza ukaona miguu inatembea, lakini kumbe miguu haina ujeuri. Figo ikigoma, kila kitu kimegoma. Kuna watu ambao wanakuwa pembeni yako wanakushika. Asante kwa ajili ya kuwa karibu na Bishop na kuonyesha kumsaidia kufika naye kila mahali.